Ananiambia ati agasi. Na sasa nimemwambia nipate pita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani na mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi.
Na mtazamaji, kulingana na habari ambayo tunaendelea kuipokea ni kwamba mbunge wa Juja ameweza kupatikana akiwa ametupwa, akiwa kwa hali ambayo ni mbaya sana, kwa sababu inaonekana kwamba aliweza kupigwa sana ama aliweza kufanyiwa mambo ambayo hayaeleweki. Jana nilikuonesha mtazamaji wangu mbunge wa Juja akiwa amekuwa abducted, alikuwa abducted alikitoka kanisani na Subaru, watu ambao walikuwa na Subaru na wakaweza kumweka ndani ya gari na akaweza kukimbizwa mahali ambapo hapajulikani, na siku hii ya leo amepatikana akiwa ametupwa, akiwa kwa hali mbaya tena zaidi, kama vile unaona hapo kwa hiyo video, akiwa hajielewi kabisa. Inaonekana kwamba kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kufanyiwa, na hii inaonyesha wazi kwamba mtazamaji wangu, abductions imeanza kurudi tena. Inaonyesha wazi kwamba mambo ambayo tulikuwa tunashuhudia miezi chache ambayo imepita ya abductions imeanza kurudi tena. Ni kitendo ambacho Wakenya wameweza kukilaani kabisa, mtazamaji wangu, wakisema kwamba upinzani wanafaa kupewa nafasi ya kukosoa serikali, kwa sababu nikikumbuka vizuri William Samoei Ruto alisema kwamba wakati atakuwa president atahitaji kuwa na opposition strong ili waendelee kumkosoa mahali ambapo anafanya makosa, ndio serikali yake ifanye kazi vizuri. Lakini saa hii ukianza kukosoa serikali unaanza kuwa abducted, unaanza kutishiwa. Kama sasa huyo mbunge kufanyiwa hivyo, inamaanisha kwamba wanatishia wale wabunge wengine wa upinzani ndio wasiongee sana, kwa sababu wanahofia kufanyiwa vile huyo mbunge wa Juja ameweza kufanyiwa. Na nimeona mtazamaji wangu, tukitoka kwa hiyo story kidogo tu, nimeona habari ambayo imechapishwa na The Standard ama Daily Nation kwamba kama vile unaona hapo kwa screen inasema kwamba mtazamaji wangu, serikali inataka kupitisha bill ambayo mtazamaji wangu itawapea ruhusa ya kupata information ya simu yako mahali ambapo ulipo, ndio wale watu ambao wamekuwa wakiandamana katika mitandao ya kijamii wao wanapatikana na kushikwa mmoja baada ya mwingine. So information yako yote iwe imepeanwa kwa serikali, na either ni Safaricom, either ni Airtel ama kwa mtandao wote ambao unatumia huo unapewa, ama serikali ipate hiyo information yako yote, ndio hao watu ambao wanatengeneza vitu kwa mtandao wao wanaweza wakapatikana haraka. Na hii inaonyesha wazi kwamba abductions zitaongezeka tena zaidi katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Inaonekana kwamba abductions zitakuwa nyingi tena zaidi.
Ananiambia ati agasi. Na sasa nimemwambia nipate pita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani na mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi.
Ni jambo la huzuni sana kuwa hii serikali ya Kenya Kwanza imeamua kudisregard all the court orders ambazo mahakama ya Kiambu High Court ilipeana in the case of number 28 of 2025, ambapo Justice Mushila alielekeza na akasema kuwa George Koimburi asiguzwe na mtu yeyote mpaka kesi iweze kutajwa tarehe ambayo ni mwezi ujao. Na leo kuwa mheshimiwa angeweza kuja hapa sababu kuanzia jana kuna watu ambao wako wamevaa uniform au wamejitambulisha kama wanasheria ama polisi walimkimbiza, na hatujui pale the Honorable Member of Parliament of Juja constituency yupo.
By the fact that he's being denied his right to represent his people in issuing of bursaries in Juja constituency, that is a violation of the constitution. And that is what we are telling the government, that the government should allow members of parliament to exercise their constitutional mandate of representation, oversight and legislation without intimidation. Because the act of arresting Honorable George Koimburi without an invocation, without summons, when there's a valid court order, is an act of intimidation which should not be allowed at all.
Tafadhali wacheni kudhalilisha viongozi, wacheni kuhumiliate viongozi. Hata kama unaweza kuwa na any genuine issue na kiongozi, mnajua penye anakaa, mnajua kazi yake, msummon kwa DCI, mwambie kuja siku fulani, urecord statement na msikie vile anasema. Tumeona wakishika magovernors kwa njia ambayo ni ya madharau. Tumeona wakishika wabunge kama Koimburi hapa kwa njia ya madharau na ya kumdhalilisha. Siku nyingine walikuwa wanataka kushika our party leader tukitoka Gatanga. So please, wacheni kudhalilisha viongozi. Kama mko na issue, Tumana summons akuje siku fulani na atasikizwa na kila kitu itakuwa sawa. Hii madharau ya viongozi mbele ya watu ambao waliwachagua hatutaikubali. Na ndio tunasema tukiendelea hivyo lazima ikuwe one one.
So mtazamaji wangu, sijui una maoni gani, unaweza kumadvise William Samoei Ruto kwa sababu utaweza kumwambia William Samoei Ruto aendelee na hii mambo ambayo inaendelea katika serikali yake ama asimamishe, kwa sababu mimi naona kwamba hii badala ya kupunguza hasira ya Wakenya inazidi kuongezea tena zaidi. Wale watu ambao walikuwa wanasema hawatampigia kura William Ruto, badala ya kutafuta njia ya kuweza kuwabembeleza angalau waone kwamba anaongoza vizuri, hizi vitu zinaendelea kuongezeka. Hii mambo ya abductions inaendelea kuongezeka kwa macho yake, akiangalia hivi vitu zote William Ruto anaona, hata kama ajui, anaona zinafanyika na ana uwezo wa kuzisimamisha, kwa sababu kuna wakati alikuwa Kisumu na Raila Odinga na akahakikishia Wakenya kwamba mambo ya abductions itaisha na watu ambao wamekuwa abducted wataachiliwa. Lakini sasa inaonekana kwamba imeanza kujirudia tena polepole, inaonekana kwamba imeanza kujirudia tena polepole, imeanza kuanza tena polepole hii mambo ya abductions. Hebu imagine mtazamaji wangu, kama huyo mbunge angekuwa abducted mahali ambapo hakuna watu, unajua hao watu wangeenda kumfanya kitu kibaya kwa sababu hawajaonekana. Tuseme kwa mfano wameanza wakamtesa na wakamwachilia kwa sababu wameona kwamba walionekana wakimchukua. Lakini kama hawangeonekana wakimchukua, ina maana inaonekana kwamba wangeenda kumfanya kitu kibaya na hakuna mtu angejua huyo mbunge alienda wapi. Sijui una advice gani kwa William Samoei Ruto? Ningependa uniambie hapo chini katika sehemu ya comment section. Hii mambo ambayo yanaendelea kwa mbele ya macho yake, unaweza ukamwadvise kwamba iendelee ama unaweza ukamwadvise kwamba haache hii kwa sababu itamharibia zaidi kabla ya uchaguzi wa 2027. Watu watakuwa na hasira sana na uongozi wa Kenya Kwanza. Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.